Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 na karibu katika kipindi maalum tukiwa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, wewe ambaye unatufuatilia kupitia TBC1 lakini kule TBC Taifa. Tuko na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iliyoanzishwa rasmi mwaka 2004 na kuanza kufanya kazi mwaka 2005 kupitia sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu sura 178 ikiwa na jukumu kubwa la kutoa mikopo ama ruzuku kwa wanafunzi hasa ambao wanakidhi vigezo ambavyo vimewekwa na bodi hiyo. Bodi ya mikopo hutoa mikopo kulingana na vipengele mbalimbali. Kwanza ni chakula na malazi, lakini pia masuala ya ada ya mafunzo. Utakumbuka mwanafunzi ambaye anaenda elimu ya juu anajikita katika kozi moja, hivyo basi hutolewa ada kwa ajili ya kusoma wakati wa masomo yake, lakini pia vitabu na viandikwa mbalimbali, bila kusahau wakati mwanafunzi anakaribia kuhitimu hufanya utafiti, napo moja ya kipengele ambacho huzingatiwa wakati wa utoaji wa mikopo. Leo tunamulika juu ya wajibu wa mnufaika wakati wa masomo na kurejesha masomo. Lakini kulimulika hili tuko naye Alice Barongo ambaye ni meneja uchambuzi na mpangaji mikopo kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Karibu sana. Lakini pia tuko naye Veneranda Malima ambaye ni meneja mawasiliano kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, mimi ni John Matias. Nikwambie pia tuko mbashara kule YouTube kwa anwani yetu ya TBC Online. Unaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, lakini baadaye utapata wasaa wa kupiga simu kwa kuuliza swali kama una maoni yako na kama una mapendekezo kwa kile ambacho tunakijadili hapa. Mimi ni John Matias na moja kwa moja sasa tuianze safari hii ya kipindi hiki cha bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Tuanze na moja kwa moja, tupitishe ni siku sasa 70 tangu dirisha lifunguliwe rasmi Julai 15 ya mwaka 2023 kwa waombaji wa mkopo 2023 2024. Takwimu zikoje mpaka sasa kwa waombaji wenyewe?
Asante Matias. Kama tunavyojua, tulifungua maombi ya mkopo kwa njia ya mtandao tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu na tunatarajia maombi yatafungwa tarehe 15 mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa haraka haraka zimebaki takriban siku 20 ili kuweza kuifikia hiyo tarehe 15 mwezi wa 10. Na kwa sasa maombi ambayo tumeyapokea kwa wanafunzi ambao wamekwisha kukamilisha maombi yao ni takriban wanafunzi 76,800 wamekamilisha maombi yao, lakini pia kuna wanafunzi ambao wako bado kwenye hatua mbalimbali za uombaji mikopo takriban wanafunzi 28,800. Kwa hiyo kwa hawa ambao 28,800 ambao bado hawajakamilisha, tunatarajia waweze kukamilisha maombi yao kwa usahihi ili kuweza kufikia ile tarehe 15 mwezi wa 10 tuwe tumeyapokea maombi yao kwa ajili ya kuyafanyia kazi.
Sawa sawa, dirisha bado liko wazi mpaka Oktoba 15 ya mwaka huu wa 2023. Bado na nafasi wewe mwanafunzi ambaye unajiunga na chuo kikuu kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Tunaendelea kusonga mbele. Sasa tugeukie bajeti ya serikali ambayo imetengwa kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Shilingi bilioni 738 zimetengwa kwa ajili ya wanafunzi 210,000 kwa ajili ya kuwanufaisha kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Veneranda, bajeti hii kwa kiasi gani itakuwa na manufaa ukianzia mwaka wa kwanza ambao unajiunga rasmi 2023 2024 na wale ambao wanaendelea na masomo?
Asante. Kwanza bajeti hii ukiangalia imeongezeka, ni kubwa ukilinganisha na ya mwaka uliopita 2022 2023 ambapo ilikuwa ni shilingi bilioni 654. Kwa hiyo kwa maana ya kunufaisha wanafunzi kwa idadi itaongezeka. Mwaka jana walinufaika takriban wanafunzi 200,000 ambao ilikuwa inajumuisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanaoendelea. Kwa hiyo mwaka huu ambao unaanza wa 2023 2024 Idadi ya wanufaika itaongezeka. Kwa hiyo itaenda sambamba na ongezeko la bajeti. Kwa tunatarajia wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakuwa zaidi ya 72,000, lakini vile vile wanafunzi ambao wanaendelea na masomo mwaka wa pili, wa tatu na kuendelea watakuwa wanafunzi 138,000 na zaidi kidogo. Kwa hiyo kiujumla ongezeko la bajeti linaakisi pia ongezeko la idadi ya wanafunzi ambao watakuwa wananufaika na mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka huu.
Alice, tunatambua wanafunzi wengine wanaingia mwaka wa pili, wengine wanaingia mwaka wa tatu. Kwa wale ambao wanaingia mwaka wa pili ama wengine wanaoingia mwaka wa tatu, matokeo yao kwa mwanafunzi ambaye hasa anaendelea yana tathmini vipi kuendelea kupatiwa mkopo?
Asante. Waombaji wa mikopo ambao wako vyuoni na wanaendelea na masomo, kinachoiongoza bodi kujua muombaji huyu ni mwanafunzi halali wa chuo husika ni matokeo. Na kwa hiyo matokeo yale ya mwaka ulioisha yanatuwezesha kutambua kuwa huyu ni mwanafunzi halali ambaye yuko chuoni na ameruhusiwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo kwa ambao wako vyuoni na wanaomba mkopo, wanatakiwa kuhakikisha matokeo yao yanafika bodi ya mikopo kupitia maafisa mikopo walioko vyuoni kwao, ili bodi ya mikopo iweze kuangalia na kujiridhisha kwamba waombaji hawa ni wanafunzi halali wa vyuoni ili tuweze kuchakata maombi yao.
Tunatambua pia mwanafunzi anaweza akaomba kusitisha masomo. Utaratibu wa kusitishwa mkopo unakuwaje ama anakuwa anaendelea? Veneranda, karibu.
Mara nyingi tunatarajia mwanafunzi anapoomba mkopo maanake anahitaji aendelee, lakini pia kuna sababu ambazo tunasema haziwezi kuzuilika. Mfano mwanafunzi amepatwa na maradhi, ameshindwa kuendelea, inaruhusiwa kwamba huyu mwanafunzi ataweza kusitisha masomo yake kwa muda. Lakini pia kuna wengine ambao analazimika kusitisha moja kwa moja kutokana na sababu mbalimbali. Sasa tuchukulie yule ambaye amesitisha moja kwa moja, sababu ambazo zinaweza zikasababisha mtu akasitisha masomo moja kwa moja ama akasitishiwa, inaweza ikawa kuto kufaulu. Alice ametoka kutujulisha kwamba matokeo ni sehemu ya msingi sana katika kumpangia mwanafunzi mkopo kwa mwaka unaoendelea. Kwa mwanafunzi ambaye hatafaulu, kwa hiyo hizo ni sababu za kitaaluma, huyo atasitishiwa mkopo. Mwanafunzi ambaye atatambulika kwamba taarifa alizotupatia awali wakati anaomba mkopo zilikuwa ni za kughushi, pia anasitishiwa mkopo. Lakini pia kuna ikitokea tatizo la utovu wa kinidhamu, ama kwa chuo ama pia ikitokea kwa ile jamii ambayo tunasema inamzunguka ambayo inaathiri sasa wanafunzi wake na kunufaika kwake kwa mkopo, hiyo pia inaweza ikawa ni sababu ya mwanafunzi kusitishiwa mkopo wake. Ingawa pia tunasema huyu ambaye amesitishiwa kwa sababu za kitaaluma anayo nafasi, anaruhusiwa kama atakuwa bado ana sifa mwaka unaofuata, anaruhusiwa tena kuomba mkopo, lakini atatakiwa ama kulipa mkopo wote au angalau asilimia 25 ya mkopo ambao alikuwa amenufaika nao.
Mtazamaji wa TBC 1, mtazamaji wa TBC online kule YouTube, lakini msikilizaji wa TBC Taifa, kama kwanza ndo unajiunga nasi hapa TBC 1, lakini pia kule TBC Taifa, kipindi hewani ni kipindi maalum. Tuko na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu yenye dhima ya kutoa mikopo na ruzuku kwa wanafunzi wahitaji wa Kitanzania ili kugharamia masomo yao ya elimu ya juu. Sasa tuko kuelekea mwaka mpya masomo wa mwaka 2023 2024. Kama kwanza ndo unajiunga nasi, kwanza ndio safari inaanza hapa. Baadaye utapata wasaa kupiga simu kwa kile ambacho tunakijadili hapa. Kama utakuwa na swali lako liandae kabisa, lakini kama utakuwa na maoni yako, hata mapendekezo yanapokelewa hapa moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tugeukie kwake Alice sasa. Kama mwanafunzi ama mnufaika anapata chanzo kingine cha kugharamia masomo yake, utaratibu unakuwaje?
Asante Matias. Kwenye taratibu za uombaji mikopo na hata mwongozo wa utoaji mikopo ambao unatolewa kila mwaka na hata wa mwaka huu umeelekeza, mwombaji wa mkopo hatakiwi kuwa na chanzo kingine cha mapato. Kwa hiyo inapotokea mwombaji ameomba mkopo bodi alafu akapata chanzo kingine cha mapato, anatakiwa atujulishe bodi ya mikopo kwamba mimi niliomba mkopo lakini Kwa sasa nimepata mfadhili mwingine ili sisi tuweze kusitisha ule mkopo wake, lakini pia itatusaidia kumpa mwanafunzi mwingine mhitaji. Lakini pia sambamba na hilo, wanafunzi wanaoingia vyuoni, kuna bodi ya mikopo hii ya huku bara, lakini kuna ambao wanaomba mikopo kupitia bodi ya mikopo ya Zanzibar. Sasa pia kwa wanafunzi wa aina hiyo, ikitokea umepata mikopo kwenye bodi zote mbili, itahitajika uchague ni ipi ambayo itakufadhili. Kwa hiyo kwa wale ambao mfano watakuwa wamepata bodi ya mikopo ya Zanzibar na bodi ya mikopo ya bara, itabidi achague. Kwa hiyo atujulishe na sisi tutafuatilia pia kuwabaini ili aweze kubaki na mkopo upande mmoja, ili huo mkopo wake mwingine aweze kupatiwa wahitaji wengine. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na chanzo kimoja tu.
Na kwa mwanafunzi ambaye anaingia, maana mwingine anaweza akawa mgeni, anajiuliza nawasiliana na bodi ya mikopo kwa namna gani, ama ni kule kwenye akaunti yake moja kwa moja?
Mawasiliano na bodi yapo ya aina nyingi. Ya kwanza, mawasiliano ya moja kwa moja ni kupitia hiyo akaunti yake aliyoombea mkopo. Lakini pia kwa kila chuo ambacho mwombaji mkopo atakwenda kusoma, kuna maafisa mikopo ambao wanahudumia wanafunzi wetu wa mikopo. Lakini pia bodi ya mikopo ina ofisi kwenye kanda 7. Kuna ofisi Mwanza, kuna ofisi Zanzibar, kuna ofisi hapa Dar es Salaam, kuna ofisi Dodoma, Mbeya, Mtwara. Kote huko wanafunzi wanaweza kufika kwenye ofisi zetu na kuweza kuwasilisha taarifa zao. Lakini pia tuna mitandao yetu ya kijamii na tuna mawasiliano kwa njia ya simu. Kote huko wanafunzi wanaweza wakawasiliana na sisi na kutupa taarifa juu ya mikopo yao.
Sawa sawa. Veneranda, ipo haja kwa mwanafunzi kujua pengine kiasi anachotumia kwa mwaka?
Ipo haja, tumegundua kwa sababu mwanafunzi mnufaika ni kwanza ni haki yake kujua kiwango gani cha mkopo amepangiwa. Lakini pia ana haki pia kujua katika robo au katika nusu mwaka au mwaka ametumia kiasi gani ama alipangiwa kiasi gani. Kwa hiyo kupitia akaunti yake mwanafunzi anayoombea mkopo inajulikana maarufu sana kwa jina la SIPA. Ndiko ambako mwanafunzi anapata taarifa zake za mara kwa mara kuhusu mkopo wake. Kwa hiyo anaweza kujua katika kipindi fulani au ndani ya mwaka mzima kuweza kujua kiasi alichokitumia.
Kupitia loan officer pia anaweza kupata taarifa zake.
Anaweza pia akapata kule, lakini ndio maana tunasema tumeboresha zaidi ili kumpa zaidi mwanafunzi uhuru wa yeye mwenyewe kuingia kwenye akaunti yake binafsi. Lakini kama anaona pia ugumu au angependa zaidi kupitia kwa afisa mkopo pale chuoni kwake, pia inaruhusiwa kufanya hivyo.
Sawa sawa, mtazamaji wa TBC One, wewe ambaye unaenda mwaka wa kwanza huko chuoni utakutana na afisa mikopo wa chuo na mambo mengi zaidi utaendelea kujifunza kupitia huko, lakini zaidi kupitia tovuti ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Ukifika katika tovuti hiyo kuna mambo mengi ya kuyafahamu zaidi. Tutaendelea kukuelimisha kupitia kipindi hiki na tunazidi kusonga mbele zaidi. Alice, mnufaika akihitimu anapataje taarifa ya deni lake?
Asante Matias. Kama alivyosema dada Veneranda, ile akaunti yake anayoombea mikopo ni akaunti ambayo moja kwa moja anapata taarifa kuhusu deni lake, malipo ya deni lake pia. Lakini pia anapomaliza chuo, kupitia hii maboresho ya kimifumo na kutumia mitandao, anaweza akalijua deni lake kupitia repayment portal. Repayment portal ni mfumo ambao unawawezesha wanufaika wote kuweza kujua madeni yao ni kiasi gani. Na poto hiyo inapatikana kupitia tovuti ya bodi ya mikopo www.heslb.go.tz. Akifika pale ataweza moja kwa moja kwenda kwenye repayment portal nayoita, atajisajili, ataweka taarifa zake pale ili kutengeneza account ili aweze kupatiwa deni lake lililohakikiwa.
Sawa sawa. Veneranda, mhitimu sasa amehitimu, tuseme mnufaika amehitimu, ni lini mnufaika anapaswa kuanza kurejesha mkopo?
Kwanza sheria inampa miaka 2 ama tunasema miezi 24 baada ya kuhitimu, tunasema kipindi cha matazamio au maarufu kama grace period.
Na hii inamuhusu yule ambaye katika kipindi hicho atakuwa hajapata ajira au kupata shughuli ya kumuingizia kipato. Lakini yule ambaye anaajiriwa, tuseme amehitimu mwezi Desemba, Januari akapata kazi, basi huyo tunasema kwamba kile kipindi cha matazamio kinaisha pale pale.
Amepata kazi.
Kwa hiyo anatakiwa kuanza kurejesha mara moja mara baada tu ya kuajiriwa.
Ikitokea mmempa miaka miwili, miaka miwili yote inapita hajapata kazi.
Ndio maana tumesema ama ajira ama ujipange kwa ajili ya shughuli nyingine, kwa sababu kiwango hiki cha elimu tunasema tunawapa mikopo ili kuwawezesha kwa ajili ya mambo yote mawili. Unaweza ukaajiriwa au unaweza ukafanya shughuli nyingine, lakini kutokana na elimu ya juu ambayo umeshaipata. Kwa hiyo tuna kipindi hicho mwanzoni ilikuwa ni miezi 12, lakini baada ya kufanya tafiti kadhaa za kuona uhalisia wa jinsi hali ilivyo, ikaonekana kwamba kipindi cha miezi 12 bado ni michache, na ndio maana ikafikiriwa kuboreshwa na kuongezwa kwa miezi 24.
Tunatambua mfanyakazi anakatwa asilimia 15. Utaratibu wa makato unakuwaje? Tupitishe hapo pia.
Kwa huyu ambaye ameajiriwa tunasema yuko kwenye mfumo rasmi kama ulivyosema ni asilimia 15 ya mshahara wake, tunaita mshahara ghafi, kabla ya makato mengine, atakatwa asilimia 15. Kwa hiyo tuseme kama ni shilingi milioni 1, basi ila asilimia 15 yake itakuwa shilingi 150,000. Lakini kwa yule ambaye sasa anafanya shughuli zake binafsi, yeye makato yake ni shilingi 100,000, ama tuseme anatakiwa kuwasilisha shilingi 100,000 kwa mwezi. Lakini kama anafanya shughuli ambayo mapato yake yale yanayokatwa kodi asilimia 10 ni kubwa kuliko hiyo shilingi 100,000, basi atatakiwa kutoa hicho kiwango kingine ambacho anakipata na ambacho kinakatwa kodi.
Kwa mfanyakazi ikitokea pengine ile asilimia 15 anakatwa zaidi ama kidogo, utaratibu unakuwaje? Anafika ofisini kwa ajili ya
Sasa maana kusema kidogo au maana hiyo sasa inaendana na mshahara.
Ikitokea kuna tofauti na asilimia 15.
Kwamba sasa itatokea kwa upande upi? Kwa sababu
Kwa mfano mfanyakazi anapaswa akatwe asilimia 15 ya mshahara wake. Pengine anaweza akikatwa zaidi labda ama haijawahi kutokea.
Kwa kweli si hatujawahi kukutana na kitu kama hicho, isipokuwa mnufaika anaruhusiwa kwamba kama umekatwa asilimia 15 na mwajiri wako, lakini wewe mwenyewe ukapenda kuongeza, hiyo inaruhusiwa. Au ukapenda kulipa deni lako kwa mkupuo mkubwa zaidi. Kuna wengine wanalipa kwa mkupuo mkubwa, analipa mara moja mara mbili, hiyo inaruhusiwa.
Kwa pamoja.
Lakini si mwajiri kumkata zaidi ya asilimia 15.
Sawa sawa, Veneranda amefafanua kwa uzuri kabisa. Sasa twende kwake Edwin naye ambaye ni mtendaji kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na atatupitisha katika mambo muhimu hasa kwa mnufaika wa mkopo kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Vipi? Naitwa Edwin kutoka Bodi ya Mikopo. Nipo hapa kuzungumza na wewe mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kuhusu mambo matano muhimu. Kwanza, hongera sana kwa kupata nafasi ya kujiunga na elimu ya juu ili uweze kutengeneza future yako. Pili, kama umepangiwa mkopo, tafadhali muone afisa mikopo wa chuo chako ili ujue taratibu za kupata fedha zako. Tatu, hakikisha una sign malipo ili uweze kuthibitisha kupokea pesa kutoka bodi ya mikopo. Kumbuka, usiposaini kwa wakati, fedha zitarudi bodi ya mikopo. Nne, muone afisa mikopo wa chuo chako kuhakiki usahihi wa namba yako ya simu na namba yako ya akaunti ya benki. Tano, hakikisha unahudhuria orientation ili kujua taratibu za chuo chako. Mwisho, kumbuka pesa za mkopo unazopewa zinalenga kukusaidia wewe kusoma. Tafadhali zitumie kama ilivyokusudiwa na utapaswa kurejesha. Wewe ndo future, timiza wajibu.
Sawa, ni Edwin huyo mtumishi kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu akitupitisha katika mambo muhimu ya msingi wakati wewe ambaye unajiandaa kwenda chuo kikuu kwa mwaka wa masomo 2023 2024, na wewe ambaye ni mnufaika akitupitisha hapo mambo muhimu kabisa ya kuzingatia, akisisitiza kwamba wewe kijana wa sasa ndiyo tegemeo la baadaye, hasa kwa maendeleo yako binafsi, lakini maendeleo ya taifa. Alice, tuna chochote cha kuongeza kwa Edwin hapo?
Nadhani kama ambavyo Edwin amewaelimisha wanufaika wetu ni kuzingatia taratibu.
Mnufaika unapopata mkopo unatakiwa kuzingatia taratibu ambazo bodi imeziweka, lakini pia kama mwanachuo unatakiwa kuzingatia taratibu za chuo, kwa sababu bodi ya mikopo inatoa mkopo ili mwanafunzi aweze kusoma, lakini na chuo nacho kinawajibika kumpa elimu yule mwanafunzi. Kwa hiyo kama alivyosema Edwin, unatakiwa kusaini fedha kwa wakati, lakini kama una changamoto yoyote, sehemu ya kwanza ya kufika ni kwa afisa mikopo wako, kuwasilisha changamoto yako ili kuweze kupatiwa ufumbuzi. Lakini pia kubwa zaidi, kama ni mkopo ambao umepewa kwa ajili ya elimu, hakikisha unautumia huo mkopo kama ilivyokusudiwa. Lakini pia kwa sababu ni mkopo, kuna jukumu pia ya kurejesha. Kwa hiyo kama tulivyojadili hapa na tulivyoelekeza hapa kuhusu masuala ya urejeshaji, basi mnufaika huyo pia azingatie taratibu za urejeshaji ili atakaporejesha wanafunzi wengine wa Tanzania wengine nao waweze kunufaika.
Veneranda, una cha kuongeza pia?
Kwa upande wa Edwin, kikubwa kwa vile pia wakati huu tuna wanafunzi wanaendelea kuomba mkopo, ametaja kuhusu namba ya simu pamoja na akaunti ya benki. Hizo ni sehemu ya taarifa muhimu sana ambazo mwanafunzi anajaza kwenye fomu yake. Na umuhimu wake ni kwamba bodi ya mikopo sasa inatoa mikopo kupitia mifumo. Kuna mfumo maarufu sana wao wanaoita DDS, wengine wanaoita fingerprint. Kwa hiyo hizi taarifa mbili ni muhimu kwa sababu moja, kwa namba ya simu ndiko ambako anapata ujumbe wa malipo yake, lakini pia akaunti ya benki ambako fedha zinawekwa. Kwa hiyo vizuri sana muda huu wahakikisha wanapojaza wanajaza taarifa ambazo ni za kwao, lakini tumeweka pia kwamba wanapofika chuo wahakiki, kwa sababu inawezekana mwingine wakati anajaza fomu akatumia namba ya simu ya mzazi au akaunti ya mama au ya baba, lakini sasa anapofika pale tunapohakiki tunataka taarifa ziwe za kwake.
Sawa, moja kwa moja sasa ni wasaa wako mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa. Piga simu yako hapa kuuliza kama una swali, kama una maoni yako hapa ama kama una mapendekezo. Namba ya simu ni 0752015030. Piga simu yako kama una swali ama kama una maoni, we mzazi, we mwanafunzi ambao unajiandaa kwenda katika masomo yako ya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo mwaka 2023 2024. Kabla hatujapata mtazamaji hapa na msikilizaji wa TBC Taifa, tugeukie kwa afisa mikopo mwenyewe wa chuo kule. Nini wajibu wake wakati anasimamia shughuli nzima ya kumpokea mwanafunzi na kuhakikisha anapata mikopo yake kwa wakati? Karibu Veneranda.
Asante. Kwanza afisa mikopo tunasema huyu ni kiunganishi kati ya bodi ya mikopo, chuo na mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi anapowasili chuo na yeye ni mnufaika wa mkopo, tunasema kwamba ofisi ya kwanza ambayo ni muhimu akafika kwa ajili ya masuala yake ya mkopo ni kwa afisa mikopo. Kwanza yeye kwa sababu pia anaweza kuifikia mifumo yetu kuweza kuwasilisha taarifa za wanafunzi au kupokea taarifa za wanafunzi. Kwa hiyo yeye atakuwa na ile orodha ya wanafunzi ambao wananufaika na mikopo, yeye atakuwa anajua nini mwanafunzi anatakiwa kufanya. Kwa hiyo mojawapo ya taarifa muhimu tulizozitaja ni hizo. Kwanza ahakikishe kwamba huyo mwanafunzi anahakiki hizo taarifa zake zitakazotumika kwa ajili ya mikopo, kuangalia majina yake yako kwa usahihi, akaunti ya benki, namba yake ya simu, hivyo vitu vyote viwe na kuhakikisha kwamba vipengele ambavyo amepangiwa vya mikopo.
Tutakuja kwa afisa mikopo baadaye. Twende kwenye simu, tunaye mtazamaji. Habari wakati unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fredi Po, niko Ukonga.
Fredi kutoka Ukonga, Dar es Salaam, karibu sana.
Nilikuwa nauliza kwamba kwa sisi ambao tunategemea kwenda chuoni kwamba inakuwaje labda mrejesho raundi ya kwanza mtatoa majibu lini kwamba kila mtu amepata asilimia ngapi ngapi? Na pia swali langu la pili, inapotokea mwanafunzi amechaguliwa kozi fulani labda na chuo private, unakuta ada yake ni tofauti na vyuo vya serikali, kama labda UDSM una compare na KUHAS, KUHAS wanakuwa na ada kubwa. Je, inakuwaje kwamba hiyo pasenti wanaotoa bodi ya mikopo ni sana na ya UDSM wao wanatoa kulingana na ada itakayokuwepo KUHAS?
Sawa, asante kwa swali lako na wataalamu kutoka bodi ya mikopo wako hapa watafafanua na kulijibu kwa uzuri. Asante kwa kushiriki nasi.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Mtazamaji wa TBC1, msikilizaji wa TBC Taifa, namba ya simu ni 0752015030. Piga simu yako kama una swali, kama una maoni yako, ama kama una mapendekezo, nasi yatafafanuliwa hapa vizuri studio kwa kile ambacho tunakijadili hii leo. Wakati hatujapokea simu kutoka kwa mtazamaji mwingine na msikilizaji wa TBC Taifa, tuendelee na wajibu wa afisa mikopo wa chuo kikuu.
Kwa hiyo pamoja na niliyotangulia kusema kwamba mwanafunzi anapofika chuoni amuone afisa mikopo kwa ajili ya kuhakiki taarifa zake, lakini pia afisa mikopo yeye ndiye ambaye anawasilisha pia taarifa za wanafunzi wengine wanaoendelea. Sasa kwa mwanafunzi mpya.
Sawa, tunaye mwingine hapa. Habari ya wakati, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Neema Dominic Kiria, ni mzazi, napiga simu kutoka Dodoma.
Ndio. Karibu sana.
Nina changamoto nikiwa kama mzazi. Kuna wazazi kama sisi tumezaa, tuna watoto, lakini wanaume tuliozaa nao walishafariki, na unakuta sasa kama mimi mzazi nimezaa na mwanaume huyo na huyo mwanaume ana mwanamke mwingine. Sasa labda kile cheti cha kifo cha mzazi ndio kama hivyo, labda yule mwanamke hataki kukitoa. Nikiwa kama mama ninahangaika kupambana ili nipate kile cheti, lakini imeshindikana. Ikatokea mwaka jana mtoto wangu akakosa mkopo. Ninahangaika nauza beseni la mboga ili mtoto asome, lakini ndio kama hivyo mtoto wangu akakosa mkopo, kisa sielewi, lakini cheti cha baba hamna, na nashindwa niandike vipi, maana wanasema wanataka detail. Sasa zile detail mimi nazitoa wapi?
Sawa, asante kwa swali lako na litafafanua vyema na wataalamu kutoka katika bodi hiyo. Asante.
Naombeni watusaidie, naombeni hili swala wanisaidie, maana ninateseka, nalelea mtoto peke yangu na beseni la mboga, mtoto chuo kikuu alafu ni wa kike na mkopo huu ni mwaka wa pili anaingia.
Sawa. Sawa, asante sana kwa swali lako na litafafanua kwa uzuri hapa. Asante sana. Ni mtazamaji huyo kutoka makao makuu ya nchi Dodoma akiuliza swali lake, lakini tafafanua hapa kwa uzuri kabisa. Namba ya simu 0752015030 na wataalamu kutoka katika bodi ya mikopo wako hapa kwa ajili yako. Kama una swali lako ama kama una maoni yako na kama una mapendekezo kwa kile ambacho tunakijadili hapa. Tuhitimisho kwa afisa mikopo wa chuo kikuu, kisha tuanze kujibu rasmi maswali ya wananchi. Karibu sana.
Sawa sawa. Kama nilivyosema, afisa mikopo pia analo jukumu la kuwasilisha taarifa za wanafunzi ambao wanaendelea na masomo katika vipindi tofauti, matokeo pamoja na sababu nyingine kama tulivyosema, mwanafunzi anataka kusitisha masomo, mwanafunzi amefariki. Taarifa zote hizi afisa mikopo ataziwasilisha bodi ya mikopo. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ni sehemu ya majukumu makubwa ambayo anafanya afisa mikopo katika chuo.
Sawa, moja kwa moja sasa tuanze kujibu maswali kutoka kwake mtazamaji. Na sawa, tunaye simu nyingine huko. Habari wakati, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Halo?
Karibu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Julius Mtembele kutoka Tanga.
Julius, karibu sana.
Asante. Nilikuwa nashukuru sana kwa kipindi hiki kwa sababu kinatuelimisha. Sasa mimi swali langu nilikuwa nauliza kwamba vipi mikopo kuhusu elimu ya juu. Sasa vipi kuhusu elimu nani vyuo vya kati hivi, mbona serikali haitufikirii? Kwa sababu wengine tuko hali ya chini sana, hata kuwapeleka watoto vyuo vya kati tunashindwa.
Sawa, asante kwa swali lako na litafafanuliwa hapa kwa uzuri kabisa na wataalamu kutoka katika bodi ya mikopo. Asante sana.
Asante.
Sawa. Kabla hatujapata simu kutoka kwa mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa, tuanze rasmi kujibu. Tunaanza na Fred kutoka Ukonga, anauliza mrejesho wa kwamba amepata asilimia ngapi? Alice, karibu.
Asante. Kwa ufafanuzi wa swali la Fredi, tumesema maombi ya mikopo yatafungwa tarehe 15 mwezi wa 10. Lakini maombi yale lazima yachakatwe, lakini pia tunafahamu utoaji mikopo ni una hatua. Lazima pia tupokee orodha ya udahili kutoka Tume ya Vyuo Vikuu ili kuweza kujiridhisha kuwa tunachakata mikopo kwa wanafunzi ambao wamedahiliwa. Kwa hiyo kujua amepata mkopo asilimia ngapi, kama tulivyosema, Kwa namba ya simu aliyoombea mkopo ataweza kupata taarifa juu ya mwenendo wa mkopo wake, lakini kubwa zaidi ni kupitia akaunti yake ya maombi ya mikopo, akaunti ya SIPA, ataweza kujua amepata mkopo kiasi gani. Na kwa hiyo tutarajie kama ambavyo imeelekezwa, chuo cha kwanza kufungua inabidi kuanzia tarehe 21, basi na sisi tutegemee kabla ya vyuo kufunguliwa rasmi kama ambavyo Tume ya Vyuo Vikuu imeelekeza, sisi tutakuwa tumetoa mikopo kabla ya tarehe hiyo. Kwa maana ya kwamba baada ya maombi kufungwa tarehe 15, katikati hapo kabla ya tarehe 20 tutegemee kwamba kupitia akaunti zao za SIPA, lakini pia kupitia namba zao za simu walizoziweka wakati wa uombaji mikopo, watapata taarifa juu ya mikopo yao.
Sawa, kabla hatujaja kwenye swali lake la pili, tunaye mtazamaji mwingine na msikilizaji wa TBC Taifa. Karibu, naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Ramadhani kutoka Mabibo.
Ramadhani, karibu sana kwa kile ambacho tunakijadili hapa.
Swali langu lilikuwa ni moja. Unakuta kuna shida labda inaweza ikawa imetokea kwenye baadhi ya taarifa, mfano labda unapotuma wale wanaenda mwaka wa kwanza kutuma mkopo, unakuta kuna taarifa ambazo zimekosewa, mfano labda za upande wa baba au wa mama, yaani tuchukulie taarifa za upande wa mzazi na taarifa hizo zinakuwa zimeshatumwa bodi ya mikopo. Je, marekebisho yake huwa yanakuwaje?
Sawa, asante kwa swali lako na litafafanua kwa uzuri hapa na wataalamu kutoka katika bodi ya mikopo. Asante sana.
Asante.
Sawa, tunarejea kwa Fredi. Tulikuwa tumekamilisha la kwanza na Fredi alikuwa na maswali mawili. Utaratibu wa ada unatofautiana kulingana na chuo?
Kama tulivyosema, tunatoa mikopo kwenye maeneo 6. Na katika maeneo yote 6 wanafunzi wote wanapata mikopo sawa, kwa maana ya kwamba kwa mfano kama ni chakula na malazi, wote wanapata shilingi 10,000 kwa siku kulingana na idadi ambayo unakaa chuoni. Lakini pia hela ya vitabu na viandiko wote wanapata sawa, kwa maana ya kwamba maximum amount ambayo wanapata ni shilingi 200,000. Lakini kwa maana ya kipengele cha mafunzo kwa vitendo na fedha za utafiti, hizo zinapangwa kulingana na mahitaji ya kozi husika. Kwa maana ya kwamba si kila mwaka wanakwenda kwenye mafunzo kwa vitendo au si kila kozi kila mwaka wanakwenda kwenye utafiti. Lakini kwenye eneo la ada sasa, ada ndio inagaiwa kulingana na gharama ya chuo. Lakini kwenye vyuo vya mfano kozi za afya kwa mfano, ambao wanakwenda kwenye vyuo binafsi, gharama ya juu ya ada ambayo bodi inatoa ni shilingi 3,100,000. Kwa hiyo kwa wale ambao wako serikalini au kwa wale ambao pia wako vyuo binafsi ambavyo vitakuwa chini ya gharama hiyo, watapewa kwa gharama hiyo. Lakini kwa ambao vinazidi gharama ya 3,100,000, bodi ya mikopo itatoa ada ya shilingi 3,100,000 kwa kozi hizo.
Veneranda, pengine kwa mwendelezo hapo, mwanafunzi anaweza akajiuliza kwa nini mwingine anapata 100% ama inawezekana pia alilenga humo kwamba kwa nini mwingine analipiwa ada, mwingine mfafanulie tu hapo kwa uzuri zaidi.
Aha. Sawa sawa. Mwanafunzi anapojaza fomu yake ya maombi, sisi tunasema yeye sasa ndo anajipangia mkopo. Zile taarifa zake binafsi, taarifa zake amesoma wapi, wazazi wako wapi, wanafanya kazi gani au wana hali gani. Taarifa hizo ndizo zinazotuwezesha sisi kuweza kubaini ni kiasi gani mwanafunzi atapangiwa mkopo. Kwa hiyo hizi taarifa ndio zinamtofautisha mwanafunzi mmoja na mwingine. Kwa mmoja anaweza kupata kiwango kikubwa, mwingine kidogo.
Sawa. Kikubwa mwingine kidogo. Hapo hapo. Tunaye mtazamaji na msikilizaji mwingine wa TBC Taifa. Habari wakati unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Juma John, napiga simu kutoka Mwanga, Kilimanjaro.
Juma, karibu sana.
Asante, nilikuwa naulizia, mimi ni mnufaika wa mikopo Loan Board. Nilipata mkopo nikawa nimelipa, nimemaliza, tukapata ile retention fee ilipunguzwa na Rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baadaye tukawa nimeonekana kwamba nimelipa alafu nikazidisha kiasi. Nimejaribu kufuatilia, wakaniambia nijaze form, nimejaza form, lakini ile hela sijaipata mpaka sasa. Hilo jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuhusu kama mimi nilishakuwa mnufaika wa loan board na ninataka kurudi sasa, kwa sababu ni mlipaji mzuri, nataka nirudi nipate mkopo kwa ajili ya elimu ya juu zaidi, masters maana yake.
Mm.
Je, inawezekana nikakopeshwa?
Sawa, asante kwa maswali yako na yatafafanuliwa hapo kwa uzuri kabisa. Asante kwa kushiriki nasi.
Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa, turejee sasa kwa mtazamaji kutoka Dodoma. Anasema ni mama amepiga simu, baba wa mtoto amekufa, sasa mtoto wake amekosa mkopo. Karibu Veneranda.
Asante Matias. Neema tumemsikia hapa anaelezea. Lakini zipo taratibu kama tulivyosema, utaratibu ni kuweka taarifa za kuthibitisha kifo. Lakini kwa vile amebainisha kwamba anayo changamoto, ni vizuri akaenda ofisi za RITA ili kuweza kupewa utaratibu wa jinsi gani afanye. Bahati nzuri anazo taarifa za mwanafunzi mwenyewe na taarifa za mzazi wake ambaye amefariki. Atapewa utaratibu wa jinsi gani ya kupata cheti cha kifo. Sisi tunatambua kwamba hao wanafunzi wahitaji wanahitaji kusomeshwa, lakini pia kwa sababu kuna hizi taratibu ni muhimu zikazingatiwa, lakini njia nzuri sana ni hiyo ya kwenda kwenye mamlaka ambazo zinatoa huo uthibitisho. Lakini kingine ambacho ningemshauri Neema awasiliane na sisi pia bodi ya mikopo, ningependekeza atupigie simu kwa namba 0736 665533 au atuandikie barua pepe akielezea. Inawezekana pia katika maelezo yake tukimuhoji tukapata namba yake ya simu tutapata njia nzuri zaidi ya kuweza kumshauri nini cha kufanya. Atuandikie 0736 665533 ili tuweze kumpa maelekezo kama inawezekana pia haya ambayo ameyapata yakawa hajakidhi kwa kiwango kile ambacho yeye anafikiria kwamba tunaweza tukamsaidia.
Irudie tena hiyo namba yake. Hiyo ni namba tofauti na hii ambayo unaiona katika runinga yako. Hiyo ambayo amekutajia ni ya moja kwa moja katika ofisi za bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Tuelekee kwa Julius kutoka Tanga, anauliza kuhusiana na vyuo vya kati, utaratibu ama mikakati ikoje? Sawa, kabla hujajibu Alice, tunaye mtazamaji mwingine. Habari wakati unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rodrick Mganyizi, niko Magomeni, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Karibu sana kwa kile ambacho tunakijadili hapa.
Mimi nina tatizo moja. Mimi nina mtoto wa kakangu. Yeye anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati wa corona mafunzo yake kwa vitendo kufanyika kwa sababu alikokuwa amepangiwa kozi aliyokuwa anasoma waliambiwa warudi nyumbani kwa sababu ya corona. Kwa hiyo manake ile field ya kuifanya manake kwenye cheti chake cha chuo hayakuonekana, akaambiwa kwamba itapangiwa baadaye ukishamaliza miaka mitatu ambayo kozi yake ni miaka mitatu. Kwa hiyo alivyomaliza mwaka jana akaambiwa kwamba inabidi uirudie, lakini ili urudie ni mpaka ile hela yako ambayo ilikuwa imepangiwa upewe ndio uweze kuifanya hiyo kozi. Sasa ile hela amefuatilia, hela hajapewa, na tumefuatilia mara kadhaa pale ofisi za bodi ya mikopo, wamekwambia watamprosesia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi manake amekaa pending ndani ya mwaka, kozi hajamaliza na zile hela hajapata. Mtu kama huyo unaweza mkamsaidiaje ili apate?
Na anaingia mwaka wangapi?
Yaani manake alitakiwa amalize mwaka jana.
Sawa, tumekusikia vyema na litatolewa ufafanuzi hapa kwa uzuri kabisa. Turejee kwa sawa. Turejee kwake Julius kutoka Tanga kwa upande wa vyuo vya kati, mikakati ikoje?
Nadhani, asante Matias.
Serikali kupitia bajeti yake ya mwaka huu ilishaonyesha nia ya kutoa mikopo kwa vyuo vya kati kwa maana ya diploma, na kama itakumbukwa vizuri, wakati wa uzinduzi wa waombaji mikopo mwaka huu Julai 13, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu alilitolea ufafanuzi akasema swala la mikopo ya vyuo vya kati lipo na linafanyiwa kazi na litatolewa tangazo litakapokamilika. Kwa hiyo nachomshauri Julius na waombaji wengine wa vyuo vya kati ni kusubiri tu, serikali ina nia na imeliona na linafanyiwa kazi, litakapokamilika watajulishwa rasmi. Asante.
Veneranda Ramadhani, kuna shida wakati wa utoaji taarifa. Karibu.
Kama nilivyomwelewa Julius alisema wakati wa kujaza kuna taarifa ambazo zimekosewa na kwamba marekebisho itakuwaje. Mwaka huu uzuri tumeweka utaratibu na kuanzia hata vipindi vilivyopita, kama utakumbuka, tulitaja hilo taarifa za wanafunzi kuelekezwa maeneo ambayo tumepokea taarifa zao lakini tukaona zina makosa, tunawajulisha rekebisha kipengele fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mara wakaangalia taarifa kupitia kwenye simu ambazo wamezitaja kwenye fomu ambazo wamejaza pale. Tunawapa sehemu ya kama amekosea taarifa kipengele cha elimu au hakusaini au picha yake. Kwa hiyo vyote hivyo muda huu tunaendelea kuwajulisha na kuwataka wafanye marekebisho.
Sawa, tunaye mtazamaji mwingine anasema alilipia na kiasi kikazidi, alirejesha baada ya kuhitimu. Alice, karibu.
Asante. Anaitwa Juma kutoka Mwanga. Ni kweli kuna ambao wanalipa na wanalipa zaidi ya kilichotakiwa, na kwa kesi ya Juma anasema retention zilifutwa na Mheshimiwa Rais akaonekana amelipa kuzidi. Kwa hawa ambao wanalipa zaidi ya ambacho wamedaiwa, tuna utaratibu wa kuwarejeshea kile kilichozidi, lakini utaratibu wetu ni kwamba sijajua, Juma anasema alijaza fomu na kwa kipindi kile walikuwa wanatuandikia barua. Kwa hiyo bodi kwenye taratibu, bodi ya mikopo kwa taratibu zetu ikabidi tuboreshe mfumo ili waweze kujaza kuomba refund, zinaitwa refund mtandaoni. Kwa hiyo na unapojaza mtandaoni inakuwa ni njia rahisi, kwa maana ya kwamba unaweza hata ukafuatilia kuona mwendelezo wa lile ombi lako la refund umefikia wapi. Kwa hiyo ambacho namshauri Juma, moja, dada Veneranda ametutajia hapo mawasiliano ya kupiga ili kufuatilia hilo swala, lakini kubwa zaidi anatakiwa kuomba hii refund kupitia mtandao, kupitia ile repayment portal tuliyosema. Hiyo ndo njia rasmi ambayo anatakiwa kujaza, na hata hawa ambao waliandika barua ya kuomba refund kwa njia ya barua tulishawahi kuwafahamisha na tunaendelea kufahamisha kwamba watumie ule mfumo wa kuomba refund ili refund zao ziweze kufanyiwa kazi.
Sawa, kabla hatujajibu swali lake la pili, tunaye mtazamaji mwingine. Habari ya wakati, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hello.
Karibu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Oliver Kisia, natokea Mbeya.
Karibu sana kutoka Mbeya hapo.
Na swali ni nilisikia kwamba ukiwa umesoma shule za private unaweza ukawa una vigezo vyote vya una wazazi, lakini unakuta umesomeshwa private, lakini chuo wanaokusomesha akaamua aishie hapo. Lakini nasikia chuo, bodi ya mikopo inaangalia mtu ambaye amesoma private schools alafu ina cancel kwenye mikopo. Is it true?
Sawa, asante kwa swali lako na litatolewa ufafanuzi kwa uzuri na wataalamu kutoka katika bodi ya mikopo. Asante sana.
Asante.
Sawa, turejee kwake Juma, alikuwa na maswali mawili. Anataka ajiendeleze zaidi sasa, aelekee katika level nyingine, hatua nyingine ya elimu ya juu zaidi. Veneranda, anaweza kukopa tena?
Ndio maana tunasema ni muhimu sana kusoma mwongozo. Tunatoa mikopo ya shahada ya kwanza, lakini pia tunatoa kwa ajili ya shahada za uzamili na uzamivu. Lakini sasa Juma ni vizuri tukajua ana sifa zipi, na ndio maana tunawashauri waende kule. Kifupi ni kwamba wanaonufaika na mikopo hii ya uzamili au uzamivu katika ngazi hiyo wanaweza wakawa ni Wahadhiri wa vyuo vikuu hivi ambavyo pia tunawapa wanafunzi wao mikopo, tumeingia kwenye makubaliano, au wanaweza wakawa ni watumishi wa umma ambao hawa wanaenda chuo cha Nelson Mandela, ni taasisi ya utafiti ya Nelson Mandela Arusha, katika kozi ambazo zimeainishwa pale za sayansi na utafiti. Kwa hiyo kama Juma anakidhi katika hivyo vigezo, basi ataweza kunufaika na mkopo katika ngazi ya uzamili.
Sawa sawa, tupokee simu nyingine kutoka kwako mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa. Karibu sana, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutokea Kagera.
Kutoka Kagera. Karibu sana kwa kile ambacho tunakijadili hapa.
Naitwa David Tan William, natokea Kagera.
Karibu sana.
Asante. Tatizo langu ni nimepokea simu kwenye meseji. Nimepokea meseji inasema kwamba nijaribu kuattach father's disability form not attached, na wakati mimi niliambatanisha cheti cha baba cha mzazi cha kifo.
Sawa sawa, litatolewa ufafanuzi kwa uzuri na wataalamu kutoka katika bodi ya mikopo. Asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante.
Sawa, mtazamaji wa TBC 1, kwa wakati huu sasa tuanze kujibu maswali yote ambayo yamebaki kwa mtazamaji hapa. Tulikuwa tunamalizia kwa Juma, nadhani atakuwa amepata ufafanuzi mzuri kutoka kwa Veneranda. Alice Rodrick aliuliza wakati wa corona mwanafunzi hakuweza kufanya mafunzo kwa vitendo ama field, lakini mpaka sasa akafuatilia hajapata hiyo pesa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Mpe ufafanuzi ama kama kuna taratibu zingine ambazo anaweza kazifanya.
Okay. Kwa hili la Rodrick, okay, kipindi cha corona ni kweli vitu havikwenda kama tulivyotarajia, na kwa upande wetu pia ilikuwa hivyo. Hata mikopo tuliotoa ilibidi tutoe kwa kipindi kile tu ambacho wanafunzi walikuwa vyuoni, na baada ya hapo walipokuwa nyumbani, na sisi tulisitisha ile mikopo. Lakini pamoja na kuwa na corona na kila kitu, taratibu za kazi lazima zizingatiwe, lakini pia taratibu za kifedha lazima zizingatiwe. Tunapofunga mwaka wa serikali, ina maana tunafanya taratibu za kihasibu, tunapiga mahesabu na fedha kurudishwa zinakohusika. Kwa hiyo hili la Rodrick, kama anaendelea na masomo na mwaka aliopo unahitaji kwenda field, anatakiwa kuwa kwanza amepangiwa hicho kipengele cha field. Anapokuwa amepangiwa kile kipengele, ndio tunaweza idara ya ulipaji mikopo inaweza kumlipa hicho kipengele. Kwa hiyo tunachohitaji kujua kwake ni kwamba kwa mwaka aliopo, je, kuna hicho kipengele cha field? Kama kuna hicho kipengele cha field sasa, je, amepangiwa hiyo fedha ya field? Na kama amepangiwa hiyo fedha ya field, kinachofuata ni chuo husika kuleta request ya hiyo fedha ya field na sisi kuweza kufanya malipo. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unatakiwa kufuata. Kwa hiyo kupitia kwa afisa mikopo chuoni, lakini pia maafisa wa mikopo kutoka bodi ya mikopo, hivyo ndio ambavyo tunaweza kusuluhisha hili tatizo ambalo ameliulizia Rodrick.
Sawa, tuelekee nyanda za juu kusini kule mkoani Mbeya. Tunaye mtazamaji aliuliza mtoto akisomeshwa shule binafsi kwa maana private anaweza kupata mkopo kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Veneranda, karibu.
Asante Matias. Kwanza mikopo hii ni kwa ajili ya wanafunzi wa Tanzania ambao tunasema wamekidhi vigezo vya kupangiwa mikopo ya elimu ya juu bila kuangalia mwanafunzi ametoka shule ya binafsi ama ya serikali au anaenda chuo cha serikali ama cha binafsi. Kwa cha msingi ni kama tulivyosema, anavyotoa taarifa zake zile ndizo ambazo zitatuelekeza bila kuangalia kwamba amesoma shule ya binafsi. Ingekuwa hivyo manake vyuo vingekosa wanafunzi ambao wananufaika na mikopo, kwa sababu karibia nusu ya wanafunzi wanatoka katika shule ambazo ni za binafsi. Aha.
Sawa, tuhitimishe na Kagera. Yeye anasema anapokea ujumbe. Alice, karibu.
Yeah. Kama tulivyosema, tunawasiliana na waombaji wetu kupitia simu zao.
Tunawatumia message kuhusu maendeleo ya maombi yao, na pale panapohitajika kufanya marekebisho tunawaelekeza kufanya hivyo. Lakini wanapokuwa wamepata ule ujumbe, wanatakiwa kurudi kwenye akaunti zao za maombi ya mikopo na kwenda kwenye eneo husika. Kwa hiyo hili la taarifa za wazazi ni moja ya taarifa ambazo muombaji anazijaza. Kwa hiyo tunapomwelekeza mwanafunzi kupitia message, kinachotakiwa ni kurudi pale kwenye akaunti yake. Moja, kuangalia lile ambalo ameelekezwa alifanye limekaaje. Lakini pia ana fursa ya kuweza kureverse form yake na kuweza kurekebisha kile ambacho anaona ni sahihi. Mathalan, kama mwombaji wetu huyu kutoka Kagera, yeye mzazi amefariki, halafu anasema message imemwambia disability. Anachotakiwa, kwa sababu hizi taarifa zote za wazazi ziko kwenye sehemu moja. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukasema baba ni mlemavu, lakini pia huku ukawa umesema baba amefariki. Kwa hiyo kimsingi ni kwenda kwenye kile kipengele na kuangalia taarifa jinsi zilivyojazwa na kuweza kuzirekebisha, kwa sababu namna ya kurekebisha iko pale na inawezekana kabisa kurekebisha. Kwa hiyo ni kufata tu kinachoelekezwa.
Tumpokee wa mwisho hapa mtazamaji. Habari ya wakati, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Nkonoki Nila, nipo Mbeya.
Kutoka Mbeya. Karibu sana kwa kile ambacho tunakijadili hapa.
Asante. Nilikuwa na swali moja ningependa kupata ufafanuzi.
Karibu.
Tunapofanya ile application ya mikopo, kuna ile stage ya mwisho ambayo tunatakiwa tusubmit zile fomu mbili, fomu namba 2 na fomu namba 5. Nimejaribu kuwasubmit zile fomu lakini hazijaleta ile tiki ya kijani kama zile zingine, hazibadiliki, lakini naambiwa fomu nimesha submit. Je, ni mfumo upo hivyo mwaka huu au kuna makosa nimefanya?
Sawa, asante kwa swali lako na litafafanuliwa kwa uzuri hapa na wataalamu kutoka katika bodi.
Aya, asante sana.
Sawa, Veneranda, karibu sana. Tumalize naye.
Asante. Kutoka Mbeya. Kwanza tunafurahi kwamba ameweza kujua vizuri mfumo wetu wa uombaji mikopo. Ni kweli kwamba miaka ya nyuma walizoea kwamba kuna rangi zitabadilika, kwamba ukijaza fomu itakuwa kijani kijani, lakini mwaka huu tumebadilisha kidogo hiyo sehemu ambayo anaambatisha, anasema anapakia ukurasa wa pili na watano ambao una taarifa za mwanafunzi, una taarifa za mdhamini wake pamoja na mamlaka ambazo zinathibitisha kama mahakimu na watendaji. Haibadiliki, inabaki na ile rangi, lakini anapata ujumbe ambao unamthibitishia kwamba hizo kurasa zimepokelewa. Kwa hiyo ule ujumbe unatosha na haujafanya makosa yoyote Bwana Nkonoki. Kwa hiyo usubiri tu, tuendelee na hatua ambazo zinafuata za maombi yako ya mkopo.
Sawa, tukiwa tunahitimisha Alice, ujumbe wako mahususi kwa waombaji lakini pia wanufaika wa mikopo, nini cha kuambia? Karibu.
Kwa upande wa waombaji mkopo tunasisitiza tu kwamba wahakikishe taarifa wanazojaza ziko sahihi, lakini pia kuhakikisha wanakamilisha maombi yao ndani ya muda huu uliobaki wa siku 20, kwa sababu tumesema tunafunga maombi tarehe 15 mwezi wa 10. Lakini kwa upande wa wanufaika ni kuwaendelea kuwasisitiza warejeshe, kama wameshapata vipato au ajira kabla ya miezi 24 ya matazamio, basi waturejeshe, na wale ambao wanasubiri baada ya miezi 24 basi wawasiliane na sisi kuanza kurejesha.
Sawa, Veneranda, kabla hujatoa ujumbe wako, tunaye mtazamaji mwingine hapa. Habari ya wakati, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Aisee, naitwa Hussein Sebao Msangi
Hussein, unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Musoma, Mara.
Karibu sana.
Bana, sasa mimi nimejaza fomu. Halo.
Ndio, tunakusikia. Umejaza fomu ya nini?
Ya kuna fomu namba 2 na namba 5. Hizo fomu nimesubmit, lakini nimepata message kwamba nimalizie kipengele cha mwisho cha finish na submit hizo fomu namba 2 na namba 5 nahisi. Lakini kipengele cha pia nikitaka kuingia kwenye mfumo sasa hivi akaunti yangu haikubali, shida ni nini? Lakini pia nikipiga simu kule, simu zinaita tu wala hazipokelewi.
Sawa, asante kwa swali lako na Veneranda, karibu moja kwa moja tuweze
Yaani kipengele cha finish na submit ndio wanasema nimalizie, ambacho sasa nikiingia kwenye akaunti yangu siruhusi kuingia tena na kwama.
Sawa, asante kwa swali lako na litafafanuliwa hapo kwa uzuri kabisa. Veneranda, moja kwa moja.
Asante Huseni. Kama alivyokuwa ametangulia kusema Alice, mara nyingi hizi zinatokea ni kama kulikuwa kuna makosa fulani yamefanyika wakati wa kujaza fomu, lakini bado tunamwambia Hussein, huenda kama amepiga leo simu hatukuwepo ofisini, tunakukaribisha upige kesho ili tuweze kutatua tatizo lako, tuweze kujua alichokwama na nini cha kufanya ili tuweze kumnasua mahali ambapo yupo.
Sawa, mtazamaji wa TBC 1, mtazamaji wa msikilizaji wa TBC Taifa, shilingi bilioni 738 zinaenda kuwekezwa katika mwaka wa masomo 2023 2024 zinaenda kuwanufaisha vijana wa Kitanzania katika masomo yao hasa ya elimu ya juu. Ukiwa na changamoto kwa Dar es Salaam, fika katika ofisi za bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kule Tazara, kule Mandela Road, lakini kwa ufupi tu Zanzibar kule fika katika eneo la ZSTC building kule Kinazini, lakini pia kule kanda ya kati kwa maana ya Dodoma, jengo la PSSSF. Basi hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo nimekutajia, lakini pia yapo maeneo zaidi. Mimi ni John Matias na leo tulikuwa tunamulika juu ya wajibu wa mnufaika wakati wa masomo na kurejesha mkopo. Tulikuwa naye hapa Alice Barongo ambaye ni meneja uchambuzi na upangaji mikopo kutoka katika bodi hiyo, lakini pia Veneranda Malima kutoka katika bodi hiyo, yeye ni meneja mawasiliano. Kwa pamoja niwashukuru sana kwa kujumuika nasi.
Asante sana.
Mimi ni John Matias, nikushukuru mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Asante na kwa heri kwa sasa.
Kwa bidii.